What's up, what's up my people? E bwana, hii ni Big Talent TZ. Karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Big Talent kila wakati, kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia maelekezo ya mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi ya kuschedule kipindi katika kingamuzi cha Azam TV. Kuschedule kipindi ni kufanya nini? Ni ile hali wakati huo unaangalia kipindi fulani, lakini kuna kipindi kingine huwa unakifuatilia katika chaneli nyingine. Kwa hiyo unahitaji kiwe kina ama automatically kwenda katika kipindi hiko pindi tu ambapo kitakapokuwa kinaanza. Kwa hiyo unaweza ukaseti muda wa iko kipindi cha pili kitakapokuwa kinaanza tu, basi chaneli hii iame automatically iende katika iko kipindi pindi tu kitakapokuwa kinaanza. Kitu cha kwanza ni kutambua muda wa hiko kipindi cha pili kitakapokuwa kinaanza na kitakapokuwa kinamalizika. Kwa hiyo unatakiwa ujue, je, muda huu ambao unauseti ni sahihi? Usije ukaseti muda wa kipindi kingine ukawa unasubiria kipindi kingine. Ni sehemu zipi zinaonyesha mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi? Ni kama unavyoweza kuona hii paragraph hapa inaonyesha kipindi, wakati na kipindi cha pili kinaanza muda gani na kinamalizika muda gani. Kwa hiyo hapa kipindi hiki ambacho kipo kwa sasa kimeanza saa 4 na dakika 15, kitaisha saa 5 na dakika 45. Lakini mimi nataka hiki kipindi cha pili ambacho kipo hapa chini ambacho kitaanza saa 5 na dakika 45 na kumalizika saa 7 na dakika 20. Kwa hiyo sitaki kuwa nakisubiria hiki kipindi mpaka kitakapokuwa kinaanza, nataka niangalie chaneli zingine, lakini kitakapokuwa kinaanza kinipe alarm au kinihamishe kutoka katika hiyo chaneli kije moja kwa moja katika chaneli hii pindi tu kipindi hiki kitakapokuwa kinaanza. Sasa basi, nikiwa katika chaneli nyingine, ili kuschedule time, nenda mpaka katika ile chaneli ambayo unataka kuschedule kipindi kimojawapo katika hiyo chaneli au kinachofuata. Baada ya kufika katika hiyo chaneli, bonyeza kisha ingia katika hiyo chaneli. Kisha katika remote ya kingamuzi chako bonyeza sehemu ambayo imeandikwa EPG. Ita display information pamoja na maelekezo ya vipindi vyote ambavyo vitakuwa vikionyesha kwa wakati huo. Kisha tembeza kwa upande wa kulia kwenda katika kipindi ambacho unakihitaji kitakachokuwa kinaanza baada ya hiko ambacho kinaonyesha kwa sasa. Utaweza kuona wakati wa kuanza hiko kipindi na wakati wa kumalizika hiko kipindi na maelezo yote ambayo yanahusu hiko kipindi. Bonyeza katika remote yako sehemu ya katikati, sehemu ya OK katika hicho kipindi. Utaweza kuona maelekezo ambayo yamekuja hapo yanayosema EPG schedule. Kuna schedule type ambayo kwa mbele yake kumeandikwa record, utabadilisha kuweka play, na kwa chini kumeandikwa schedule mode once, acha hiyo hiyo once. Utashuka na kisha utabonyeza OK ili kuruhusu sasa kuschedule kipindi hiko pindi ambapo kitakapokuwa kinaanza, basi automatically kiame kije katika iko kipindi. Baada ya hapo utakuwa tayari umesha schedule iko kipindi na automatically unaweza ukatoka sasa ukaenda kwenye kipindi chochote ambacho unakuwa unakihitaji kukiangalia kwa wakati huo, ukisubiria muda ambao kipindi hiko kitaanza, basi kitahama automatically kwenda katika iko kipindi. Yes. Na hivyo ndivyo unaweza kuschedule kipindi katika kingamuzi cha Azam TV huku ukisubiria kipindi ambacho umekischedule kiame automatically pindi ambapo kitakuwa kinaanza. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu wetu kipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye, nikuage tu kwa sasa, enjoy.